Mke wa Mtu sehemu ya 5. Ilipoishia, Austin alinipigia simu na kunitaarifu kuwa anakuja kushinda nyumbani kwangu, nami nilishindwa kumkatalia. Tuendelee. Nikiwa na mke wa Austin mule ndani, sikia Kathy, mumeo anakuja na wevaa usepe, nilimwambia. Alinyanyuka haraka na kwenda bafuni akajimwagia maji na kutoa haraka. Muda huo nilikuwa na wasiwasi sana, huku nikitetemeka kwa hofu, kwani sikujua Austin yuko wapi. Vaa haraka Kathy uende, pengine mumeo anakaribia. Nilimharakisha Kathy, alivaa na kuniaga, lakini kabla hajatoka mlangoni, mlango ukagongwa. Nilishtuka na kunyata mpaka mlangoni, kuchungulia kupitia mianya ya mlango. Nilimwona mama mwenye nyumba, nilifungua na kumsikiliza. Baba, usahau hela ya umeme kesho, zamu yako, aliniambia. Nilishusha pumzi na kumjibu sawa, usiku mwema. Kisha akaondoka. Nilimtoa Kathy haraka na kumsindikiza mpaka kituo cha mabasi, akapanda gari haraka. Nenda kwa kaka yako Kigamboni, sawa, tutaonana kesho, nilimwambia. Okay, poa mme wangu, alijibu na gari likaondoka. Nikiwa njia narudi nyumbani kwangu, nilijiwa na mawazo. Wanawake sio waoga kabisa yani. Da, Junior kifo kinaniita maana sipati picha. Austin kama angenikuta na mke wake mule ndani, nilijisemea nikiwa natembea mikononi nikiwa nimeiweka nyuma. Nilifika nyumbani na kumkuta Austin barazani. Nilimfuata mpaka alipo. Vipi Austin, mbona usiku halafu kama umevurugwa? Nini shida? Nilimuuliza kinafiki, kwani najua fika nini tatizo. Hakunijibu haraka. Austin alitulia akiwa na hema kwa hasira. Austin, twende ndani basi, nilimwambia. Alinyanyuka na tukaingia ndani. Tulipoingia ndani, macho yangu yalienda mpaka kwenye kochi na kuiona simu ya Kathy ameisahau. Aya, Kathy kasahau simu yake, mtume, nilijisemea, na haraka niliwahi kukaa pale kwenye kochi na kuikalia ile simu. Niambie kaka, nilimuuliza kwa woga, maana niliogopa endapo kama ingeita simu ile. Safi Junior, nimekuja kuomba msaada mmoja tu, alisema Austin, kisha akatulia na akatoa simu yake na kubonyeza namba kama anataka kupiga. Ngoja nimpigie huyu mbwa, maana sijui kaenda wapi usiku huu, aliniambia haraka. Nilipitisha mkono na kuizima ile simu ya Kathy huku nikijifanya kama najikuna mgongo. Alipiga ile simu, haikupatikana. Hapatikani sasa. Sikia, nataka tufanye kitu kimoja. Naenda na endapo nikienda sawa, nitakupa nusu ya mali yangu, aliniambia. Nilikaa vizuri kumsikiliza. Ni kitu gani hicho? Nilimuuliza. Nataka nimtafute mwanaume anayempa kiburi Kathy, na tukibaini nataka nimuue kwa mkono wangu au aingie kivipi aingiliwe kimwili na mwanaume mwenzangu, hata watano na wamerekodi video kisha tuziposti, kwani naumia sana. Nimemgharimu sana Kathy, nimemjengea wazazi wake nyumba, nimefanya kila hali. Hapana, sasa wewe kama boda boda nakupa hii kazi, aliniambia. Nilipitiwa na ubaridi mkali mwilini. Uwe kisa mwanamke, badilisha maamuzi, nilimwambia kinyonge. Hiyo sio kazi yako, fanya niliyokutuma. Ukimjua tu nielekeze, mengine niachie mimi, aliniambia, kisha akatoka akaondoka. Nilibaki na mawazo mengi sana. Sasa mwizi kapewa lindo. Kwa hali hii Austin ataua mtu kweli. Da, mapenzi haya, nilijisemea na kukaa chini kitako nikiwa na waza na kuwazua majambo chungu mzima. Zilipita wiki mbili kidogo, utulivu ulishapatikana katika ndoa ya Austin, lakini bila mimi kujua, kumbe Austin aliwapa kazi ya kumfuatilia mke wake boda boda wote pale kijiweni kwangu, na akakodi watu maalum wa kufuatilia mkewe kila aendapo. Niliwasiliana na Kathy kwa siri sana, hata kwenda kwa Kathy nilikata amani kwangu ilikuwa mashakani. Sikumtamani kabisa Kathy, lakini nilishindwa kumwacha sababu nilikuwa nishamtumia pesa nyingi sana zake na nilihisi raha kulelewa na mwanamke. Niachane na Kathy, nitapata wapi mwanamke anayenipa hela kama huyu? Nilijisemea, lakini simwachi kazi ya kumchunga mkewe sikanipa mimi.
Basi simwachi, nitakula kimya kimya, tena siendi naye home, maana ameshapajua na anaweza kuja ghafla yule. Nilizidi kujipa moyo. Ndani ya jumba la Austin kulifungwa kamera za CCTV kila kona. Pia sikujua hilo. Hakika aliamua kumchunga mkewe kweli kweli. Pamoja na amani kurudi katika familia yao, bado Austin hakuwa sawa kivile. Ilikuwa Jumanne tulivu. Austin aliita Kona Pub. Niliwasha pikipiki yangu na kwenda, nilimkuta peke yake anakunywa. Nilimsalimia na kukaa. Agiza kaka utakacho, aliniambia. Niliagiza nyama na ugali. Unajua Jay, nashindwa kuelewa tatizo ni nini mpaka mke wangu anachepuka kama pesa ipo, aliniambia Austin. Kweli samahani kama nitakuwa nimeingilia mambo yako ya ndoa. Wewe ni kijana mwenzangu na mimi ni kama ndugu yako, nilisema, kisha nikapiga fundo kadha za maji na kuendelea kusema, una uhakika mke wako anaridhika katika mapenzi, na maanisha kitandani? Nilimpiga swali, alishtuka hata kuhamaki Austin. Kaka, mpaka anachoka yeye, unajua mpaka anamuonea huruma, alinijibu. Nilitulia kwa muda. Basi huenda ni hulka tu kaka, nikamwambia. Alitabasamu na kuniambia labda, ila nimeapa kumfanyia kitu kibaya mwizi wa mke wangu, believe me, aliniambia. Tuliendelea kunywa na kupiga stori mpaka saa 3 usiku, kisha nikampeleka kwake nami nikaenda kwangu. Ilikuwa Alhamisi saa 4 asubuhi. Nilipanga kukutana na Kathy maeneo ya Kibaha, nje kidogo ya jiji la Dar, kwani niliamini kule hamna anayepajua. Kathy alimwaga mmeo Austin kuwa anaenda kwa kakake Kigamboni. Aliporuhusiwa alijiandaa na kuniambia nitangulie, nami sikuleta ajizi. Nilianza safari. Nilifika saa 6, nikafika nikachukua hoteli iliyoitwa Kristo. Nilikata tiketi ya chumba na kukaa kwenye pabu kumsubiri Kathy. Hazikupita dakika 15 Kathy alifika. Tulisalimiana kisha akakaa chini. Eneo lile hapakuwa na watu wengi, lakini mara ghafla wakaja wavulana watatu watanashati, wakakaa pembeni na kuagiza vinywaji. Nilimnyanyua Kathy na kwenda naye chumbani kula raha zangu. Kumbe wale wavulana walitoka na Kathy tangu nyumbani kwake bila yeye kujua kama anafuatiliwa. Itaendelea, usikose kuendelea na mfuatilia stori zangu. Msimulizi wako ni mimi Richard na mtunzi wako ni Simba Mpole. Like, comment na kushare ili uendelee kusikiliza stori tamu hii, ili ujue nini kitatokea, nini kitakuja kumkuta Junior akiwa na mke wa rafiki yake Austin. Ama kweli wanadamu hawasaidiki.